Kwanza nimshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeipata kuja kusimama mbele yenu vijana. Nakumbuka, yani nimejikumbusha mambo mengi sana nilipokuwa mnaimba miaka 23 iliyopita, na mimi nilikuwa kama wewe leo hii hapa. Miaka 23. Wengine mlikuwa mjazaliwa, wengine mlikuwa ni wadogo sana, lakini sasa tumeweza kukutana na kuweza kukaa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Dr. Joseph Mwanga. Mimi nafanya kazi katika taasisi ya tiba ya mifupa ya MOI, yani Muhimbili Orthopedic Institute. Lakini pia nafanya kazi na chuo kikuu kishirikishi cha afya cha Muhimbili, yani Muhimbili University of Health and Allied Sciences kama lecturer, na nimekuwa nikifundisha tangu nilipoingia kuanza kazi pale katika taasisi ya tiba ya MOI mwaka 2007. Ndio wakati nilianza kazi 2007. Najua miongoni mwenu wengine mlikuwa primary school, wengine mlikuwa wadogo sana, lakini maisha ndivyo yalivyo, kuna waliotangulia na ambao utawakuta. Amen. Lakini pia nilijihusisha sana katika kufundisha wanafunzi na kuwa nao karibu pia, kwa sababu hata mimi nilikuwa ni mwanafunzi. Na katika kuendelea kwangu katika taasisi ile ya tiba ya mifupa ya MOI pamoja na Muhimbili University kwa miaka 6.5 iliyopita mpaka August ya mwaka huu, nilikuwa mkuu wa idara ya Orthopedics, Trauma na Neurosurgery ya chuo kikuu kishirikishi cha Muhimbili, na nashukuru Mungu kwamba alinitumia kwa nafasi ile kuweza kuikuza idara na kuweza kurudisha katika utulivu na kuweza kutoa mazao mazuri ambayo tunayaona mtaani yakiwatibu watu wengi katika nchi yote hii. Amen. Kwa mimi ninavyosimama hapa, nasimama kama ushuhuda. Lakini nakumbuka tulipokutana na mchungaji alinigusia hilo swala. Unajua nilikuwa na artificial face, nilikuwa na smile, lakini moyo ulikuwa najiuliza, mchungaji mbona ananipa jukumu kubwa sana, nakwenda kuongea nini na hawa vijana ambayo ni highly trained, highly learned, sasa wameingia katika tertiary institute kwa ajili ya kuanza maisha yao ya kuelekea kumaliza elimu ya juu na kuweza kutafuta kazi na wao kuja kukaa uraiani, kuwa raia kama sisi. Nilijiuliza mambo mengi sana, lakini nashukuru kwamba Bwana ana neno lake. Amen. Sasa labda niulize swali moja. Swali moja tu, labda kwa mmoja wapo. Mimi napenda kuzunguka. Kwanza tujue nini maana ya learning. Tumekuja, primary goal iliyokuleta hapa University of Dar es Salaam ni nini? Kitu cha kwanza kilichokuleta hapa, yani umechaguliwa tap, umekuja hapa, kilichokuleta hapa ni nini?
Amen. Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kilichonileta hapa ni kutafuta elimu. Amen.
Kuitafuta elimu. Tukumbuke kuna ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuja University of Dar es Salaam, wamekwenda university nyingine, wengine hawakuweza kupata nafasi. Lakini primary goal iliyokuleta kijana hapa ni kuitafuta elimu. Na neno linasema mkamate sana elimu usimwache. Amen. Napita kule mchungaji alikopita, yani mimi najaladia. Unajua so, nagandamizia. Sijui kizazi cha sasa hivi mkoje kwenye kugandamizia. Sisi zamani ulikuwa ukishindwa kuchora kitu, unaambiwa uchore ramani ya dunia, ulikuwa unagandamizia, unachukua karatasi unawekea juu, kamwangaza kale unapitia mle mle. Kwa mimi nagandamizia. Primary goal iliyokuleta hapa ni elimu. Amen. Sijui kuna department ngapi, lakini kuna mambo manne ningependa niwashirikishe au tuzungumze pamoja ili tuweke sawa. Kwanza, kuna kitu kinachoitwa principles of learning. So umekuja kujifunza principles of learning. Sasa ili uende na principles of learning, cha kwanza kabisa unatakiwa mwili wako uwe vizuri. Amen. Unajua mwili wako ni hekalu la nani? Ni hekalu la Bwana. Sasa kama wewe ni hekalu la Bwana, je, hekalu la Bwana huwa liko dhaifu? Hapana. Hekalu la Bwana si dhaifu. Jambo la pili, je, hekalu la Bwana lina unyonge?
Tuangalie tu ile hekalu lililoko hapa. Hili ni hekalu, si ndio? Angalia strength ilionayo, angalia lilivyopambwa. Sasa wewe chukulia ile hekalu lilivyo, jiweke wewe, vaa kile kiatu cha hili hekalu. Halitaki kuwa na unyonge. Amen. Tatu, linatakiwa liwe ni safi. Sasa fitness inatokana na nini? Mimi naongea kama daktari. Daktari bingwa wa mifupa. Si tunatumia nyundo, msumeno, tuna drili, tunaweka vyuma, umevunjwa vunjwa kule na gari, unakuja umewekwa kwenye kiroba, tunakutengeneza, kesho unatoka unatembea, unafanya kazi zako. Kwa hiyo huwa hatuna uoga, mimi sina uoga. Sasa basi, hii nguvu inatoka wapi? Kwanza ni kwamba wewe kama mwanafunzi ambaye umekuja katika tertiary institute, jambo la kwanza unatakiwa uwe physically fit. How do you become physically fit? Wengi sana tukitoka nyumbani kuja university tunabadilisha mifumo ya maisha. Tunakubali, tunakataa? Mimi nakubali kwa sababu nilipoingia university nilikutana na mazingira tofauti sana. Nilikutana na uhuru uliopitiliza. Nilikutana na watu wa aina tofauti tofauti. Kibaya au kizuri zaidi, undergraduate mimi nilisoma nje ya nchi, lugha tofauti, culture tofauti. I was confused. Lakini nilisimama. Mwili kuweka fit kwa namna gani? Kula vizuri, vaa vizuri, jiweke msafi. Kwa nini? Usipokula vizuri, kuna virutubisho ambavyo hautavipata, kuna madini hautayapata. Sijui tunaelewana? Kuna vitu hutavipata, utashangaa mbona nilipokuwa sekondari shule ilikuwa inapanda kweli kweli, lakini sasa hivi mbona haipandi? Kumbe kuna mambo uliyaacha ya kwako uliokuwa unakwenda nayo vizuri, ambayo ni sahihi ya ulaji wako, fitness ulionayo, watu walikuwa wanafanya mazoezi, ulikuwa unakuja kanisani una play keyboard. Ukimuuliza huyu bwana anayepiga kinanda, unajua huyu bwana ukimwangalia ni mtu mwenye furaha wakati wote. Unajua kwa sababu gani? Zile melodies zinakwenda kwenye mfumo wako wa mwili, kuna vimeng'enyo vinatoka, kuna enzymes and hormones which are coming out giving you relaxation, then your mind settles. Akishika kitabu akafunua namna hii, anaelewa haraka sana, na hata akikaa darasani anaelewa haraka sana. Amen. Kwa hiyo physical fitness ni kitu cha kwanza, kwa sababu hekalu la Bwana sio dhaifu. Jiepushe na mambo yatakayokunyong'onyeza mwili wako na kuharibu mwili wako na kuharibu ujana wako. Kibiblia hii iko wazi kabisa. Amen. Vinyonge havitaingia katika uzima wa milele. Sasa wewe umekuja hapa, you have to be physically fit so that you can absorb what you are supposed to absorb. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, your mental status, afya yako ya akili. Dunia inapita katika changamoto nyingi sana. Nilipokuwa mkuu wa idara, mwanzoni wakati sipo mkuu wa idara, nilikuwa naona baadhi ya wanafunzi, unamwona anapita pagumu, anapita pagumu, haperform vizuri. Unamuita, unazungumza naye, anakueleza mambo anayoyapitia. Lakini nilipokuwa mkuu wa idara, nilikuja kujikuta kwamba nahitajika kuwa mzazi. Manake ni nini? Kumsikiliza mtu. Niliwasikiliza wengi sana. Vijana wanapita kwenye mazingira magumu sana. Unapoingia university, kama nilivyosema, umeacha mambo yako ya kawaida ya shule ya sekondari ambako kulikuwa hakuna uhuru sana, ulikuwa ni maisha ya kiimla. Keng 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 keng, saa ya chakula. Rrr. Nani amesoma Ilboru hapa? Waliosoma Ilboru mikono juu. Ha, Mzumbe mko hapa? Ha, Kilakala, Ashira. Aha. Zile shule unakumbuka yale mazingira yalikuwaje? Tunaishi kwa imla, si ndio? Kengele ikigonga mstarini, uji. Sasa hapa bwana, tangu umefika hapa kuna kengele inagongwa? Hamna inagongwa kengele. Kuna mtu anakuambia leo tutasoma kitu fulani? Hapana, si ratiba iko online. Wakati mwingine sasa hivi tena watu tumeondoka kwenye makaratasi. Zamani sisi ulikuwa ukija hapa University of Dar es Salaam unakuta mabandiko mengi sana kwenye mbao za matangazo pale Utawala, sijui kama bado panaitwa Utawala pale. Vitu vingi sana vinabandikwa pale. Nowadays things are not like that. Sasa your mental status has to be Well maintained. Maana yake ni nini? Unapoingia kwenye tertiary institute, wadogo zangu, wanangu, weka mind yako iwe settled. Unaiwekaje kuwa settled? Kabla ya kuweka kuwa settled, kwa nini tunasema kwamba your mental status has to be okay? Unakuja kujifunza vitu vipya, unakutana na mambo mengi. Ubongo wako lazima ufanye integration, upiki, uchague, ufanye integration, kwa sababu unajiandaa sasa kwenda kuwa mtumishi. Amen? Unajiandaa kuwa mtumishi. Je, usipo integrate sasa hivi, usipojifunza sasa hivi, ukienda kuwa mtumishi utakuwa ni mtumishi wa namna gani? Amen? Kwa tulikutana na wanafunzi wana shida za akili, tunatofautiana katika kufyonza matatizo. Kuna wengine tukiuliza hapa atakwambia kahela niko nako, kwa kweli naona wiki mbili zijazo sitakuwa na hela ya chakula. Kwa hiyo frustrations zinaanza, stress zinaanza. Lakini Bwana aliye mwema ambaye anawalisha ndege wa angani atakulisha na utaishi na utamaliza shule. Usiwaze hicho kitu. Jifunze kubalance kile ulicho nacho. Jifunze kukiweka na kukitumia ipasavyo katika nyakati nzuri na nyakati ngumu. Kwa nini nasema hivi? Tulikuwa tunakula, ilikuwa inaita boom lile. Boom lilikuwa likiingia, unahakikisha umelishughulikia kweli kweli. Unakuwa yani una mahangaiko. Alichokuwa anakisema mchungaji hapa kwamba unakuta jamaa ameona mapochopocho yamewekwa pale mezani, yani akili inaruka kabisa, yani sio yeye. Sisi boom lilikuwa likiingia. Nikisema boom mnaelewa eh? Eh? Siku hizi mnaita nini ile hela ya mkopo ile ikiingia, ile hela ya nani, ya kujikimu. Ndio hilo boom bado linaitwa boom eh? Sije kuwa naongea lugha tofauti kidogo. Lile boom lilikuwa likiingia, kuna watu wanatoroka kabisa chuo huwaoni. Kale kahela kakiisha, he is back to normal. Yaani kwa wale mliosoma science, the electron when it gains energy, it jumps from lower orbital to higher orbitals. Then when it loses, what happens? It loses it in discrete units. We call what? The quantum theory. Si ndio eh? Jamaa anarudi down to the ground. So when he comes back, mlishamwacha sana kwenye masomo, anaanza kufrustrate. That's when the mind, your brain get confused. Cascade of events will take place. Chemicals will be released. At this age, unaanza kupata vidonda vya tumbo, unaanza kuwa mkorofi, unaanza kuwa na frustration, unagombana, mpaka walimu wanakuita, what's going on with this? Kwa hiyo nachowashauri, hakikisha kwamba your mind is settled. How? Usiige vitu ambavyo sio sahihi. Kuna vitu vya kwenda navyo, ulivyokuja navyo, msimamo wako uko hivi. Watakudanganya wengi sana kwamba bwana, twende tupige fegi kidogo, inachangamsha akili. Don't do that. Let us take some wine. Don't do that. Do you know what alcohol does to your body? Alcohol itazidi kukuharibu mwili wako. Je, ukianza uasherati, ukaanza ufuska wakati upo chuoni, what will happen? You will destroy your body. Trust me, ukiwauliza adults wote walioko hapa miaka 50, 60, watakwambia there's nothing you can gain from doing all those things. Kwa hiyo mind yako inaendana na vile vitu ambavyo wewe umevichukua na unavichukuaje katika maisha yako. Kwa mfano, niliposema hizo integration ya activities zako, maana yake ni nini? Kuna masomo ambayo mnasoma kwa pamoja, si ndio? Na kuna masomo ambayo mtafika mahali mtaachana, mtakwenda tofauti. Nadhani ni the same kwa university zote. Je, unasimamaje wewe? Nilipokuwa mwaka wa kwanza medical school, nadhani mnaelewa, medical school is not a joke. Medical school unasoma vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Mimi wakati naanza chuo ilikuwa ni term system, tulikuwa tunasoma temu 4. Temu ile ukifika temu ya kwanza utakavyovisoma utalifanyia mtihani. Utafanya temu ya pili, temu ya tatu, temu ya nne. Temu ya nne unapofanya exam ile ya mwisho, you do all the units ambazo ulizifanya. Luck enough you guys, you have semester system. Kwamba when you are done with this, it Is done. Na kibaya zaidi tulichokizoea sasa hivi wanafunzi, semester ikiisha umekifuta kwenye ubongo wako, unatafuta kinachofuata. Tukienda kwenye field sasa ndipo matatizo yanapokuja kuanza kutokea. Sijui mnanipata wadogo zangu hapo. Mimi nilipoingia ilikuwa mambo ni tough. Unasoma vitu very tough. Language tofauti. Medicine lazima uongee na wagonjwa. Lazima, yani kuna ile presentation yako kwa watu. Uvaaji wako, it was totally different to me. Mimi nilikuwa nimezoea kuvaa jeans, nimevaa kikaptula changu, lakini leo unaenda wodini unatakiwa umevaa tai. Siku usipovaa tai, sometimes walimu wanakuwa very harsh, very tough. But I learned through that process that I'm supposed to run to go in this way, si ndio? So I decided to go that way, to follow what I'm supposed to learn. Ikanisaidia, nikanyooka, nikarudi kwenye nini? Kwenye mstari. Nilikuwa nimezoea kujisomea somea mwenyewe tu. Najua hapa kuna wazee wa chemba. Unajua niliuliza Ilboru Mzumbe. Mimi nimesoma Ilboru form 1 mpaka form 6 those days. Kulikuwa kuna watu bwana wana vichemba, wazee wa kujifungia. Sijui hapa university bado mnao wale mabwana wale. Tulikuwa tunaita mabundi. Anajifungia. Akitoka hapo akija mtihani umetwist kidogo kapotea. Ikiingia kwenye 18 zake he performs very well. Those ones are like that. Lakini maisha ya university, naombeni niwaambieni wadogo zangu, maisha ya university ni tofauti. Na sasa hivi kwa utandawazi ulivyo, kuna kitu mchungaji amekiongea hapa nimekifeel kwamba mimi bwana leo kanisani siendi au kwenye lecture siendi. Bwana nitumie tulichofundishwa leo. Sijui mnanielewa hapo eh? Nitumie faster kwenye WhatsApp. Nitumie ile clip au nichukulie ka video hapo mwalimu alipokuwa anafundisha. Let me tell you, wakati wa COVID-19, corona ilipopamba moto, mambo mengi yalisizi. University students, na kama kuna continuing students hapa, nadhani mnakumbuka mlikwenda kwenye kitu inaitwa virtual learning, si ndio? Mlikuwa na Zoom meetings. Zoom. Let me tell you, physical appearance to the classroom, physical appearance to the church is far much better, 90% more advantageous than virtual relationship with others. Why? Ninachokiongea mimi hapa sasa hivi unakipata kama first hand information. Mpo hapo? Kuna vitu mchungaji akiongea hapa kanisani atakwambia pigia mstari hicho. Utakinyaka pale, utakiweka vizuri. Na biologically ina maana kubwa sana. Kiroho ina maana kubwa sana. Kwa sababu principles of learning ziko 7. One of them kwanza lazima iwe na nini? Na feedback. Ninapokufundisha wewe lazima nijue umeelewa, nitakuuliza swali, nitakupa mtihani. Nina neno moja huwa napenda kulisema, adults are not forced to learn. Kwani kuna aliyekulazimisha kuja hapa? Hello? Kuna uliyelazimishwa kuja university, baba amekufinya akakulazimisha kuja university? So the first thing, you are not forced to learn. But provided that you have joined the tertiary institute, the university, we, the lecturers, we need feedback from you. Feedback ni nini? Si utafanya mtihani bwana, ili uende kwenye grade inayofuata. Ndio mfumo uliopo. Kwa hiyo ili uweze kuwa na feedback nzuri, lazima uwe na mahusiano mazuri ya kuingia kwenye lectures, ya kushiriki na wenzako na sio kujifungia, discussion groups and all those things. Hivi naviongea vitu general kwanza vya academics. Jambo lingine ambalo kwenye integration unatakiwa kulijua ni kwamba ukishamaliza chuo nini kitakachofuata? Au nikuulize, why are you here? Huyu bwana ameniambia lengo la kwanza ni nini? Elimu, kumkamata elimu. Sawa? Umeshakuja kumkamata elimu. What are your objectives? Kuna yote ambaye ulipokuja tu hapa university kuna vitu umeviandika kwamba mimi nimekuja Bachelor of Science with Education. Objectives zangu ni nataka kuwa mwalimu mzuri sana wa biology.
Objective ya pili, nataka kuwa international lecturer. Objective ya tatu, nataka nikija nisimame niwe waziri wa elimu. Kuna mtu yote ameandika down your objectives of you being here? Yes. Mpigieni makofi. Niwaambieni, usipokuwa na objectives, malengo, utakwenda kama wale wazee makondakta wa daladala. Hawana objectives, yeye kitakachokuja mbele yake anacho. Kwa naombeni mweke objectives zako kwamba semester hii objective yangu ni hii na hii na hii. Miaka yote mitatu au minne nitakayosoma objectives zangu ni 1, 2, 3. Na huo unazireview, unaangalia, je, ni kweli nimepitia yale ambayo nimeyaweka katika malengo? Sijui tunaelewana hapo. Then ukishakuwa na objectives, kuna kitu kinachoitwa self determination. Tuko pamoja hapo? Self determination. Usipokuwa na determination, utagonga kisiki na utaanguka. Tupo hapo? Utagonga kisiki na utaanguka, kwa sababu nature ya mwanadamu ni kukata tamaa. Sasa usipokuwa na self determination, ukianguka hautainuka tena. Ukiwa na self determination, Bwana yuko pamoja nawe, anakushika mkono, anakuambia mwanangu, inuka twende, kwa sababu anakijua kilichoko ndani ya moyo wako. Amen. Najua tumepita pagumu mpaka tulipofika hapa. Bado kuna misukosuko tutaipita mpaka tutakapomaliza shule. Lakini naomba nikwambie, Bwana ana sababu ya wewe kuja mahali hapa. Kwa nini akukupeleka mahali pengine? Bwana ana sababu ya wewe kuwa hapa. Bwana alikuwa na sababu ya mimi kwenda university, nikatoka, nikamaliza, nikafanya internship, nikatoka, nikaja nikafanya kazi, nikasoma postgraduate, sikuchoka tena, nikaenda nikafanya super specialization. Vyote hivyo ni Bwana ananipitisha kwenye kikaango. Unajua kikaango au tanuru la moto lile. Unapita sasa mahali ukisimama, hata kazi unapoifanya hivi namna hii, unasema kweli kule nilikotoka, yale mabonde niliyoyavuka, vile nilivyovifanya, Bwana alikuwa akiniandaa. Kwa sasa unaweza usivione, lakini simama katika njia iliyonyooka, fuata principles zinataka nini. Sasa basi, wewe kama hekalu la Bwana nilivyosema, wewe kama mtumishi wa Bwana, tumekuja hapa tuna madhehebu mbalimbali, lakini tuko chini ya umbrella ya Christian Council of Tanzania, si ndio? Je, kule ulipokuwa utumishi wako ulikuwa ni nini? Nimefurahi sana uliposema waliokuwa wanaimba wamekuja haraka sana hapa, they started singing. Je, ulipoingia hapa university, unapoingia hapa university, malengo yako ni nini katika kumtumikia Bwana? Kwa sababu haya yote niliyoyasema, niliyotangulia kuyasema, hautakwenda smooth, hautafanikiwa kama hutamtanguliza Bwana Mungu katika maisha yako. Amen. Unamtangulizaje Mungu? Utumishi wako. Utumishi wako ni wa msingi sana. Kwa nini? Ninavyosimama mimi hapa, sio kwamba sijapita mahali pagumu, nimepita magumu sana. Very difficult situation. Kuna wakati unafika unasema hivi miaka 5 nitaimaliza, hii miaka 3 nitaimaliza. Lakini kwa utumishi ambao nilikuwa nao katika kanisa, katika kumtumikia Bwana na katika kusimama katika kweli, nilisimama na nikajikuta kwamba nimesonga, nimesimama mpaka leo hii hapa. Nina maana gani? Kuna vipaji Mungu ametupa ndani yetu. Kwa mfano, nimesema hapa nimefurahi sana, yani miaka 23 iliyopita nilikuwa na miko kama mwaka wa kwanza. Nakumbuka nilipoingia sikuacha kipaji. Mimi najua kuimba, napiga trumpet, napiga drums. Piano nimeanza kunipotea kwa sababu piano yangu siku hizi ni mifupa ya binadamu. Sasa ile staff notation kale kamuziki kanapotea, vidole vimekuwa vizito. Ai, naona kama nimepotea, lakini kuna deni ambalo ninalo ndani yangu ambalo kwa kweli lazima nilifanye. Lakini nilipokwenda university mambo yalinivuruga kidogo mwanzoni, ile miezi mitatu ya kwanza. Lakini baada ya hapo nikasimama nikasema I have to stand in my position. This is a call that God has called me. Nilisimama na kuendelea kumtukuza Mungu. Niliimba, nilipiga trumpets, nilipiga drums. Tena wakati huo tunaingia university sisi hamna hata hizi keyboard, ni chache, yani ilikuwa ni kusukumana mpaka tupate keyboard. Nilikuwa napiga ngoma ya ngozi safi kabisa na mambo yalikuwa yanakwenda.
Lakini nashukuru Mungu alikuja akanitumia katika wakati ule, tukasema this school chapel has no keyboards, has no speakers, tulikuwa tuna azima kwa watu. I stood as the chairman of the machine ministry, kwa tunaita machine ministry. We did fundraising mpaka leo huwa nikirudi, mimi nimesoma Mbarara University of Science and Technology in Uganda. That's the second oldest university in Uganda. Kila nikirudi pale kuwasalimia wanaambia, "Mwanga, this is your part. You did your part. Ukutoa hela mfukoni, lakini ulisimama tukawa na hizi instruments." Na kizuri tulichokifanya pia ilikuwa, najua university is not a permanent place. You guys will get out of here, si ndio? Watakuja wengine. Ndio maana ya university. Wewe uliyekaa hapa, unayeshika keyboard, unayepiga ngoma, uliyeshika mic, usimpige kipepsi mwenzako. Tuna tabia mbaya sana university students. When you sing there, you feel sweet, you feel good. So you don't want other people to bring their voices to praise the Lord. Allow them to sit there. Allow them to sing. Teach them how to play a keyboard. Don't feel sweet that when you are not around, the keyboard is not played. That's a disease of backwardness. It's a curse. Fundisha wengine kupiga keyboard, wafundishe watu kubalance ile mixer. Alafu ngoja nikwambie, hichi ni kitu ambacho ni hazina unaiweka. Ukweli ni kwamba nilipoingia kazini, kuna vitu vingine kazi ni tight, unajikuta uwezi kufanya, lakini once in a while unakwenda na Mungu anakubariki. Lakini utumishi wa sasa ambapo una nguvu ni utumishi ambao utaweka memory kubwa sana ndani ya ubongo wako. Maana Bwana anasema mlee mtoto katika njia ipasayo, hata atakapokuwa mzee hatafanya nini? Hataiacha. Kuna vitu vingine mimi navipata sasa hivi ni neema ya Bwana. Ni kama sikumbuki ni neno gani linasema kwamba unikumbushe yale uliyoyafanya zamani. Bwana anayaangalia yale mambo uyafanyayo sasa, hazina uliyoiweka sasa hivi, chumvi uliyoiweka katika mboga ambao wanakula wenzako sasa hivi, Bwana atakuja kulipa wakati wa shida. Amen. Kwa usiache kuja kusikiliza neno, usiache kuja kusimama kanisani. Amen. Jambo lingine ambalo la msingi sana, elimu yako unaoipata. Tumesema tunajiandaa kwa ajili ya nini? Maisha ya baadaye, si ndio? Tutakuja kuwa na familia, tutakuja kufanya kazi kama mimi nimefanya kazi daktari bingwa mbobezi wa viuno, ukivunja kiuno mimi ndo nakifiksi. That is all. Lakini maisha yako ya baadaye, je, unawasaidia nini wanajamii? Kwa sababu kizazi cha sasa na mambo yalivyo sasa hivi, wadogo zangu niwaambieni ukweli, watu tumeweka mbele vitu kuliko utu. Tuko pamoja? Tumeweka mbele vitu kuliko utu. Ulipo hapa chuoni sasa hivi, kuna mwenzako utamuona yuko weak, hana uwezo wa kununua kitabu, hana uwezo wa kununua bando ili kudownload something. Usimcheke, usimdharau, usimtupe, usimuone ni hohehahe, mshike mkono. Amen. Mkamate mkono. Kuna wakati unaweza ukafika ukajikuta una hazina ya chakula pale bwenini, mwenzako hana chakula, mpe chakula. Utafika utakuta mwenzako hana hela ya kununua hata kanda mbili, anaenda chooni hajavaa kanda mbili, mpatie. Acha nikwambie, Mungu atakubariki. Kuna mahali mimi ninapita, kuna vitu unafika unaingia kwenye ofisi, mtu anakwambia njoo, unanikumbuka mimi? Naambia hapana, sikukumbuki. Bwana, kuna siku nilikuja hospitali, sikuwa na chakula, sikuwa na dawa, ulitoa hela yako mfukoni ukanunulia dawa, ukanipa chakula. Njoo nikusaidie. Swala lilikuwa limekwama miezi 6, pap, ndani ya 30 minutes I'm done with it. Is that a blessing or not a blessing? Maana yake ni nini? Unapokuwa katika kuitafuta elimu yako, tenda wema. Tenda wema, wajali wenzako. Mi usharikani kwetu, mi nasali usharika wa Wazo, niko kamati ya huduma za jamii. Na sijui mchungaji alionaje akaniambia huyu muingizeni hapa. Lakini nina tabia moja kwamba ninapokuwa na kitu mfukoni nikikuta mtu ana shida, naweza nikampa chote. Mimi nikabaki na nothing, lakini sijawahi kukosa. Na ni utume ambao Mungu amenipa. Hata hospitali wakati mwingine utakuta kuna watu hajiwezi kabisa, Hana chochote, umeshamfanyia operation kubwa, hana chakula. Ili apate rehabilitation yapone kidonda, anahitaji chakula. So you find yourself giving. So giving out to people, you gain more. Naombeni wadogo zangu niwaambie, maisha sio mali, sio wingi wa mali. Maisha ni wewe unaisaidia vipi jamii. Utaishi. Bwana hajampungukia mtu, utaishi, utaishi. Lakini ile mbegu unaipandaje? Ipande sasa hivi unapokuwa hapa chuoni. Usijitenge na wenzako, usiwatenge wenzako. Najua kuna watu waliotoka familia nzuri, umekuja una gari yako hapa unaitumia. Usiitumie kama fimbo ya kunyanyasa wenzako, kitumie kama chombo cha kusaidia wenzako, umnyenyuke pamoja. Sasa basi, wale mlikuwa mnajificha chemba, wale wazao kujificha wenyewe na material yako unaficha, this belongs to me, you don't want to share with your colleagues. Ngoja nikwambie, kuna watu sisi walikuwa wanajificha, very bright guys, kila kitu ni cha kwake, changu ni changu. Tumemaliza chuo level moja, labda amenipita na GPA labda ya 4.5, mimi na 4.0 au 4, 3 point something. Tumeingia kwenye field, tunafanya kazi pamoja. Performance yake na ya kwangu labda nimemzidi kidogo au amenizidi kidogo. Bwana mmoja akanifuata akaniambia, sasa yale mavitu nilikuwa naficha, mavitabu naficha vyote, what was the reason? Kumbe wote tunaishia kwenye njia moja kwamba tumemaliza shule, tunapokwenda sasa hivi ni performance yako. Je, unaishije na watu? Je, unafanyaje kazi? Je, wewe ni nani na jamii inakutambua kama nani? Kumbe hii elimu unayoipata inakuandaa. Tunasema kwamba learning is a continuous process, si ndio? Hata sasa hivi ukimwambia mchungaji hapa akafanye PhD hawezi kukataa. Najua ana shule anaisoma sasa hizi. Learning is a continuous process, lakini elimu yako inakusaidia nini baadaye na inaisaidia nini jamii? Usifiche material ya elimu, usimuonee mwenzako kwa sababu ya ule uwezo ulionao. Usimnyime mtu mwenzako, maana mtakutana mtaani. Unajua hapa sasa hivi uko hapa bado una support, lakini tukutane wapi? Tukutane mtaani. Maana yake ni nini? Nitakuangalia. Ah, huyu bwana ukimpa hii cheo sasa hivi atatukanyaga miguuni. Hem, tumwache kwanza ajifunze funze. Itakufanyia nini? Nasema it will delay your success. Jifunze kuwa mtu mwema, utu wema, mjali yatima na mjane, mjali binadamu mwenzako, mthamini, umweke kama mwenzako katika maisha yako. Kitu cha mwisho ambacho napenda pia nikisisitizie sana kwetu sisi, kama tulivyosoma katika ile Mithali sura ya 4, sawa? Usikae mbali na Mungu. Nyakati za shida zinapokuja, niwaambie ukweli, maisha sio smooth kama tunavyofikiria. Mwanzoni nilikuwa nafikiria kwamba maisha ni smooth sana, nikiingia university maisha ni smooth, nikiingia kazini maisha ni smooth. That's not true. Maisha sio smooth. Ni kama ukiwa kwenye ndege ukapita kwenye dhoruba, ni kama ukiwa kwenye meli ukapita kwenye dhoruba. Na ipo, tumetengenezewa hicho ili tuweze kupita hivyo vihunzi na tuwe watu bora zaidi. Amen. Unapopita katika dhoruba, mkumbuke Mungu. Piga goti, mwambie Bwana, sema nami. Bwana, sema na wanaosema nami, teta na wanaoteta nami, shughulika na wanaoshughulika nami. Bwana, nifanye kuwa kichwa wala nisiwe mkia. Bwana, una lengo na maisha yangu. Hukunileta hapa kwa bahati mbaya. This is not by chance. This is for a purpose. Bwana, tenda jambo. Nimeshindwa hapa. Hili somo silielewi. Naomba unishike mkono. Inua watu watakaonishika mkono. Nikwambie ukweli, Mungu ni mwaminifu sana, atatenda juu yako. Usikate tamaa, usijifiche. Inaweza bahati mbaya ukapata supplementary. Kuna wakati, kwa mfano tunavyoongea hapa, yuko kijana pale amelazwa Moi, wale walioangukiwa na gorofa juzi, yule kijana wa form 4. Si mlimuona yule alikuwa ameenda kumsaidia kaka yake kuuza, na tarehe 21 alikuwa anaenda kufanya mtihani wake wa mwisho. Jengo limemwangukia, ameumia. Lakini yule bwana alivyokuwa anaongea anasema, naamini nitapona na nitakwenda kufanya mtihani wangu. Kwa hiyo kuanguka au kuteleza sio mwisho wa elimu yako, sio mwisho wa maisha yako. Amen. Amen.
Kile ulichokipanda ambacho ulichokijia hapa kisimamie. Kikubwa na cha msingi, mimi sipendi sana nirudie alichokisema mchungaji, mkamate sana hekima na mkamate sana elimu. Fanya mambo yote kwa hekima. Bila kuwa na hekima utaishi kama hayawani. Utakuwa ni mtu wa ajabu. Unaweza kuwa una akili nyingi sana, una uwezo mkubwa sana wa kusoma na kuelewa na kupambanua mambo, lakini kama hujasimama kumjua Mungu, kama hujasimama katika hekima, elimu yako ni bure. Ndio maana tunaona kuna position nyingi sana, si ambayo tuko humu kwenye serikali humo, kuna position kabisa unaona huyu mtu aliyoko pale kwa kweli hana hekima, hana hofu ya Mungu, mambo hayaendi. Lakini ukimweka mtu ambaye ana hekima amesimama pale, mambo yanaanza kwenda. Nani mwenye hekima? Nani mwenye busara? Nani mwenye msimamo? Ni wewe kijana ambaye unamcha Mungu. Na acha nikwambie, wacha Mungu wanaonwa, serikali inawaona. Nikwambie ukweli, serikali inaona. Wataweka watu, lakini kuna mahali watanyanyua mtu pap, bwana katutengenezee pale. Ukishamaliza kazi yako watakutoa, utakwenda mahali pengine. Wanakutumia kama kiraka, lakini wewe ni kama mwinjilisti, unachapa injili pale, umeparekebisha pamekaa sawa, umeenenda. Lakini msingi wake unatoka wapi? Hapa leo hii ulipoanza undergraduate yako. Amen. Tupo pamoja hapo. Sasa basi, unapojiandaa sasa kwenda katika elimu yako, integration kama nilivyoisema, jiandae kuwa performer. Sawa, usiwe na cramming tu. Jiandae kwamba mimi nataka kuwa mtu bora, nataka kuwa mtumishi bora, nataka kuwa mwanadamu ambaye ana hofu ya Mungu, anayejali na kuthamini wanadamu wengine. Amen. Sijui field nyingine zikoje, lakini medical field ni field moja ngumu kidogo, kwa sababu tunakutana na matatizo wakati wote. Hakuna anayekuja hospitali ana raha. Hakuna anayekuja Moi pale ana raha, atakuwa na lower back pain, amevunjika. Kuna wakati mwingine tunakuwa na sympathy, inatoka sympathy unakwenda kwenye empathy. Unajua maana ya empathy? Unaanza na wewe kushiriki kulia na wale waliofiwa. Unaanza kushiriki kulia na yule aliyekatwa mguu. Unashiriki na yule ambaye amevurugiwa maisha yake kutokana na ajali au na ugonjwa aliopata. Sasa ile field kwa kweli imetufundisha wengi sana kusema kwamba Mungu mwacheni aitwe Mungu, na Mungu huwa anasimamia watu wake. Ni magumu utakayoyakuta kwenye jamii utakapokwenda. Utaishi na watu wa ajabu hapa ndani university, na ukitoka hapa utaishi na watu wa ajabu sana wa aina tofauti tofauti. Weka msimamo wako, shika neno, soma neno, na unapokuwa na shida usiweke moyoni mwako. Tuna marafiki wakubwa hapa wameshasimama mbele zetu, wakina Neema wote, mchungaji, njoo bwana mchungaji, kwa kweli mimi sijielewi, kuna masauti yananiongelesha kichwani mwangu humu. Let me tell you, demonic powers, they are running many students. Mapepo yanaendesha wanafunzi wengi sana. Kuna wakati kwa tunafanya mtihani, kijana mmoja akawa mute. Akawa very bright, mute, haongei. Basi tukamwacha kwa sababu mitihani ya medical school huwa unaongea. Najua nyinyi mnaandika, sisi you talk. Namsikiliza mgonjwa, nikija na kusikiliza na panel pale. Mute. Baadaye jamaa kama amelipukwa, hatuelewi ni kitu gani. Sasa sisi kidaktari tunasema huyu ni psychiatric disorder, huyu ana psychiatric issues. Basi akapelekwa psychiatric na nini, lakini baadaye tulitafuta watu wa maombi ambao waliweza kusimama, wakaenda na yule kijana spiritually. Alirudi medical school na amemaliza na ni daktari mzuri sana. Maana yake ni nini? Unapokuwa na shida usijifungie ndani. Fika waone viongozi wako wa dini. Waone viongozi wako wa kiroho, watakusaidia. Waone viongozi wako wa kanisa, lecturers wako ambao wana hofu ya Mungu, usiogope kuwaendea. Nenda waeleze, wana uzoefu mkubwa sana. Nilikopita mimi, wewe ukija ukipapita panaweza kapagumu sana, lakini kikueleza hapa ni hichi kiunzi, nilipita kona hii, nikaacha kona hii, nikafanikiwa. Utafanikiwa vizuri kuliko kujifungia ndani. Amen. Na pia la mwisho kabisa, tendeni haki. Haki manake ni nini? Do justice to your exams. Ukipewa assignment fanya on time. Mtihani, ukipewa mtihani, Don't believe in cheating. Sawa eh? Ngoja nikwambie. Tunasema kwamba mwili wa binadamu una memory cells. Kwa nini tunakuchoma zile kinga ukiwa mdogo, chanjo zile, si ndio? Kwa nini tunakuchoma? Iko hivi, tukikuchoma ile sindano ya chanjo, mwili unatengeneza memory cells. Sawa, miaka 30 ijayo ukipata ule ugonjwa, ukiingia tap, memory cells na activate faster, zinaenda kufight. Tupo hapo? Life is like that. Uovu unaojifunza sasa hivi, cheating, yani ile slippery. Uingie darasani lakini wewe unachotaka ni kuibia, kucheat kwenye mtihani. Trust me, utamaliza shule utaondoka, lakini you'll be the most lousy person unapoenda kwenye field kufanya kazi yako. Simshaenda kwenye ofisi yenyewe wenyewe unalalamika, unasema mbona performance huyu jamaa mbona ni simuelewi, yani anapwaya, yani wewe unajiona uko better kuliko. Hujai kuona kitu kama hicho? Nenda kwenye ofisi mtu anakuelezea kitu lakini unasema mbona amepwaya kuliko mimi ambaye elimu yangu ni ndogo. Maana yake ni nini? Memory alionayo ya uchafu aliokuwa unaofanya huku nyuma, kuiba, kufikiria cheating, shortcuts. Don't do that. Why? Msingi wa sasa hivi usipouweka katika mwamba imara, utakuja kuanguka baadaye na utaaibika. Amen.